Jana ilikuwa ni siku ya Jumatano tarehe 24 ya mwezi wa 10 mwaka 2018, lakini katika kalenda ya kumbukumbu ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ama ya mfanano kabisa na siku ambayo alizaliwa mtoto wa kwanza ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, nikimaanisha Paul Makonda, ambaye mtoto wake alikuwa anatimiza mwaka mmoja tangia kuzaliwa, mtoto anayefahamika kwa jina la Keegan. Lakini katika masuperstar ama watu maarufu hapa Bongo waliojaribu kupost ama kushare hisia zao kupitia tukio hilo, walikuwepo watu wengi sana maarufu hapa Tanzania walioposti, lakini hivi leo nakusogezea majina kadhaa ambayo waliposti. Lakini nikianza na CEO wa WCB ambaye ni Bwana Diamond Platnumz, yeye hakuamua tu kupost picture na caption fupi, bali aliamua kuandika ujumbe na vitu ambavyo amejaribu kujifunza kutokana na mahusiano ya ndoa kati ya Mheshimiwa Paul Makonda pamoja na mke wake, lakini pia na mtoto wao Keegan. Diamond Platnumz alipost pictures ambazo zinamuonesha mtoto huyo akiwa pamoja na wazazi wake, lakini picture nyingine zikimuonesha Keegan mwenyewe akiwa peke yake katika siku ya kumbukumbu ama mfanano wa kuzaliwa, yani tarehe 24 ya mwezi wa 10 mwaka 2018. Diamond Platnumz kupitia Instagram page yake aliandika caption iliyosema hivi: wengi wanazaniaga kufurahia miaka mingi ya ndoa ni kufurahia mazuri mlopitia, lakini pasipokujua siku hii hutumikaga kwa kujipongeza kwa changamoto mbalimbali kama familia mlizopitia na kuzikabili na still kuendelea kuwa pamoja, kupendana na kuthaminiana kama roho na moyo mmoja. Kupitia familia yenu nimejifunza vitu sita vikuu. Kimoja au cha kwanza, kufanya kazi kwa bidii. Cha pili, kumweka mbele Mwenyezi Mungu. Cha tatu, upendo. Cha nne, uvumilivu. Cha tano, kusamehe. Cha sita, kutosikiliza maneno ya watu. Happy anniversary, thank Makondas, asante kwa kutuletea Keegan. Alafu akamaliza kwa kumtagi baba Keegan ambaye ni Mheshimiwa Paul Makonda. Hivi ni baadhi ya vitu ambavyo Diamond Platnumz yeye amejifunza kupitia ndoa ama mahusiano ya Paul Makonda pamoja na mke wake, ambayo imepelekea kupata baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu na wakafanikiwa kumpata Keegan ambaye anafikisha mwaka mmoja. Lakini watu wengine waliompost mtoto wa Paul Makonda alikuwa ni Ali Saleh Kiba, ama Kiba unaweza kumuita pia, naye alipost caption pamoja na picha ya mtoto wa Paul Makonda. Alikuwepo Lavalava, Harmonize, Rayvanny pamoja na watu wengine kama Mbosso, lakini pia huwezi kusahau Shaffih Dauda ambaye ni moja kati ya watu ambao wanaandika sana habari za michezo, lakini pia ni wahusika kutoka CMG nikimaanisha Clouds Media Group. Lakini pia TV mbalimbali na watu mbalimbali ama social media mbalimbali ziliendelea kumpost mtoto wa Paul Makonda na kumtakia heri katika siku yake ya kumbukumbu ya mfanano wa kuzaliwa kwake Keegan. Lakini pia Kaskazinimix tunatoa hongera na shukrani kwa Paul Makonda kwa kufikisha mtoto wao na kuirejea katika kumbukumbu hasa katika siku yake ya kuzaliwa, yani tarehe 24 ya mwezi wa 10 mwaka 2018, na mtoto wao amefikisha mwaka mmoja hivi sasa. Anaweza katazamwa kama ni miongoni mwa watoto maarufu, kwani amepostiwa sana katika siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Jambo moja tunalokusii hivi sasa, usiache kulike, comment, kushare pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu inayokujia kwa jina la Kaskazinimix, lakini pia kutembelea katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu @Kaskazinimix.